Rais William Ruto amewataka viongozi ibuka kupunguza kasi ya maono yao ya kisiasa.
Matamshi ya rais yamewalenga viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, haswa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro pamoja na wandani wake wa kisiasa ambao wamekuwa wakimpa naibu rais Rigathi Gachagua upinzani mkali katika ubabe wa Mlima Kenya.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima, Gachagua anawataka mahasidi wake wa kisiasa kuacha kueneza dhana kuwa yeye na Rais Ruto wamekosana.
Yamkini Rais William Ruto mwishowe ameonyesha nia ya kutaka kuuzima moto unaotokota katika siasa za ubabe wa Mlima Kenya na hata urithi wake wa mwaka 2032. Jukwaa alilolitumia rais liliwajumuisha wanadhehebu la Akorino walioandaa maombi yao ya mwaka katika kaunti ya Nakuru. Rais alionekana kuwalenga wanasiasa chipukizi kutoka Mlima Kenya, akionekana kumlenga mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye kwa muda amekuwa mstari wa mbele akitaka kumpiku naibu rais Rigathi Gachagua.
Our aim is to make sure that we have better leaders for our nation tomorrow. I promise you, we are going to mentor you. Nyinyi tu mtupeleke polepole.
Rais sasa anasema wanaompiga vijembe Gachagua na kuwasukuma viongozi chipukizi watulize boli, kwani Gachagua bado ndiye chaguo lake.
Wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa nikawaambia, sasa nyinyi wabunge, kwa sababu tumepangana vizuri, mimi nataka mnitafutie, mnaona tutapangana namna gani, tuwe na deputy wa kunisaidia. Hawa wabunge wakaongea, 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 nikaona wananielekeza kwa vijana, lakini mimi niliwaambia hapana, wacha mimi nipangane na huyu Riggy G. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa sababu huyu Riggy G ni mtu ya rika yangu.
Siasa za mlimani hazijamshirikisha Ndindi Nyoro pekee, bali pia kunaye kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ambaye katika kashifu zake kwa naibu rais alimtaja kama mkabila mwenye maono yanayolenga wanavijiji tu na bali si taifa zima.
Kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi sikizana Kenya. Utoke hapo msikizane kwa kijiji, mtoke hapo msikizane kwa location, mkutoke hapo sub county, county, region mpaka Kenya. And that is what we are trying to help the president to do.
Nyinyi ndugu zetu viongozi, nawaomba, Waswahili wanasema heshima si utumwa, sote tuheshimiane.
Naibu Rais Gachagua anashikilia kuwa hamna tofauti kati yao bali ni fitina za kisiasa tu.
I've done what is possible within my limited ability. Na nitaendelea. What I want to say is that let people not create narratives that do not exist.
But Your Excellencies, now we must come together as a house, as a government, because a house divided cannot stand.
Kwa hivyo jinsi kanisa inatuombea tuwiane tukiwa nchi moja, hata sisi wanasiasa tutashikana pamoja, tuitane na kauli hiyo moja, ati Kenya ni moja, rais ni mmoja na watu ni wamoja.
Huku rais na naibu wake wakijaribu kuuzima moto wa siasa za utengano serikalini. Je, viongozi chipukizi waliolengwa na semi hizi watatilia maanani wito wa rais au ngoma bado italia? Sydney Chazima, NTV.